Mashule iko shida, then how do we do it? Let's be truthful. Najua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mimi I'm a man who speaks the truth. That is the truth. People, we must collect taxes to finance our development expenditure, to finance our recurrent expenditure. Juzi mnasema hamuna walimu ya kutosha. Tumeandika 35,000 teachers. We need to pay them. Sasa Rigathi Gachagua na mshahara yake milioni 1 ndiyo atawalipa? Hiyo pesa tutachukua kwa wananchi ndio tulipe hao walimu. Tunataka kuandika wengine 35,000 next year. Lazima tuwalipe. Hiyo pesa itachukuliwa kwa wananchi. That is the truth. So as much as tunapiga siasa na kufanya maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa ni sawa, but you must also be truthful to the people that if you don't collect taxes, there will be no development. That is the truth. So the choices are there. Ukweli ni kwamba pia mheshimiwa, unajua ni mzuri nikwambie, hata kama utapinga hiyo bill itapita. You don't have the numbers. So iko haja gani kupinga kitu ambaye itapita? There's no need. Tulikuja hapa Ukambani tukaambia nyinyi, huyu mzee akitendawili hakuna pahali anaenda, tutamwangusha. Tukamwambia hii mzee akitendawili amekosea Wakamba heshima. Amechukua Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye tunaheshimu, amekuwa makamu yake miaka mingi, amempeleka interview kumuuliza anaitwa nani, kama ameoa na kumwaibisha. Baada ya hiyo aibu yote kwa Wakamba, mkafuata yetu. You still followed this man. Sasa mheshimiwa, hii mzee ameita nyinyi pale kwa Kalonzo nyumbani, anamdanganya mchana na mnapiga makofi. Ati Kenya ati naweza kuwa gawa mara mbili, ati kuwe na marais wawili. Ni uongo si uongo? Why do you believe lies during the day? Haiwezekani ati Kenya igawe mara mbili ati kuwe marais wawili. Sio ni ndoto ya mchana. It is not possible. And you leaders from the Ukambani nation, you follow this man blindly mkijua ni uongo. Kama hiyo mzee amechoka kukaa Kenya, si aondoke peke yake. Kenya iendelee. There's no problem. Akitaka kutoka, atoke aende. Ukweli ni kwamba amejaribu mara 5. Akuje ajaribu mara ya 6. If you people want to lead the Kamba nation into opposition for the 4th time, that is your decision. Hakuna mtu atakataza nyinyi kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Mlifuata huyo mzee 2013 mkaanguka. Mkamfuata 2017 mkaanguka. Mkamfuata 2022 mkaanguka. Unajua ukipanda maharagwe na haimei, upande tena haimei, upande mara ya tatu, si unabadilisha unapanda mahindi? So it's a decision the leadership of this region has to take. For how long